Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Asam Media na Asham TV kiujumla. Ndani ya mjengo kipindi hewani ni Singeli Baganza. Bwana, katika hii Singeli Baganza wiki hii tumekutana na mwanadada hapa ambaye amepoa kama unavyomuona. Dada ameshine nini, rangi ya chocolate mixer rangi za mtume. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Sammy Donna. Mimi tena.
Bwana Sammy Donna, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni msanii ambao nina sanaa nyingi, ila katika sanaa zangu sanaa kubwa imebeba ni sanaa ya uimbaji.
Ni aina gani ya muziki ambao unapiga?
Mimi naimba Bongo Flava, naimba na Singeli.
Wow, hadi Bongo Flava unapiga?
Mpaka kasida.
Mpaka kasida? Hebu nigee vionjo kwanza. Unajua usio kama nipanga rafiki yangu hapa. Unajua mimi na watazamaji hapa natamani tuone uwezo wako kwa sababu vitu ulivyofanya kwa mwanamke kumsikia anapiga Bongo Flava, anapiga Singeli na kaswida bwana ni nadra sana. Inaweza kusema Mpaka gospel?
Yaani mimi mpaka gospel.
Bwana, inaitwa mix by yes.
Yeah.
Hebu nigie bwana kionjo. Nataka unipigie Bongo Flava moja, unipigie na Singeli moja, hata kikaswida kidogo kimoja, hata kigospel tuone uwezo wako. Hebu jiachie kwanza.
Jamani.
Tukianza na Bongo Flava itakuwa fresh kabisa.
Msanii gani wa Bongo Flava?
Wewe yote ni tutembezee ambao wewe kwa kuwa na bwana mimi nataka nimchape huyu hapa.
Okay. Wasikwambie kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu yako, wasikudanganye kwamba unataka kitu chochote. Wataitoa wapi furaha yako? Maana wabaya hawatoki mbali, Jirani yako ndo wanapenda usile, hawatokubali kuna bendera penzi lako
Sami. na pepe,
hawatokujali kipindi ambacho wewe unataka kile.
Mashallah. Wewe Sami noma sana.
Yeah, moyo wangu mimi nauendesha, funga macho na masikio ziba, usiwasikie usione pia. Nimeguta kwako moyo wangu.
Bwana, hiyo sauti tunafanyaga mazoezi?
Yeah, lakini
sababu nimejaribu kujaribu hapa nani nyuma ya kamera, naona kabisa, naona mambo si mambo.
We.
Bwana, unakulaga mayai? Wanasema kila mayai ni sauti inaonyesha nini?
Niwe mkweli, yani mimi kwenye swala la kufanya mazoezi sijui, labda kwa sababu ni kimadrasa madrasa sana.
Nataka hapo hapo tupige kimadrasa moja sasa.
Allahumma salli ala Muhammad, Rabbi salli alayhi wa salli.
Mashallah. Bwana, hiyo kimadrasa kipindi hicho napiga chuo mtoto wa watu.
Yeah. Sio kipindi hicho bana.
Kipindi hicho napiga chuo.
Bado tunafanya fanya mpaka sasa hivi.
Au bado nasimamia mambo yako Ya, ibada muhimu, ibada muhimu.
Bado nasimamia. kwa sababu Mimi ni binti wa Kiislamu. Hivi tu ni kazi na dunia, lakini bado naendelea kufanya, naendelea kusoma, siwezi kuacha kwa sababu hiyo ndio nguzo yangu mimi.
Bwana, mimi nafikiri watu wa gospel bwana ni watu ambao wanapigaga mazoezi mpaka basi. Sababu hata sauti zao bwana nakuwa ni yaani nasema zile kwamba mwanaume wa kawaida kawaida hizi huwezi ukatoboa. Hebu nataka unichapie moja ya gospel nione uwezo, kwa sababu nimekushuhudia uwezo wako. Naona kabisa kwamba yaliomo yamo. Nichapie ya gospel na unimalizie pia na Singeli ili to prove kwamba uwezo wako upo juu. Hebu nisikilizishe katika pande hizo yani.
Sawa.
Yeah.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niwazavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niwazavyo. Bwana unaweza.
Bwana Sami.
Yeah.
Bwana nakubali uwezo wako bwana. Bwana ukisikia Sammy Donna, Sammy Donna ndio huyu sasa. Yaani anatuchapa humu ndani, katuchapia Bongo Flava watu tumemkubali.
Akachapia masala madrasa pale nini alifuzumau tumekamaliza yani. Sasa hivi katupiga masala gospel. Bwana, tukienda tukifungua kanisa nakula hela yangu mwanangu, si mali mnaiona. Hii mali mwanangu. Sammy Donna, tuchapie na singeli. Najua huko sasa ndio uwanja nyumbani au vipi?
We baba, kama unanipenda basi nionge, si unapenda vile na shine baby nionge, si unaniona nanukia navutia, nyuma ninamkia, kama ukinipenda kidume garamia, raifu taiti taiti mama, raifu taiti limebana, shoga bila madanga vijora utaviona kwa furani. Zali la mentali limetokea kwenye ipare, hakuna mademu shazi, ana mabisho kwa mbari, asho imebamba tari kwenye hili dundo, kwa nini ukae mbari? Sikupanga kukosa japo sikualikwa, nimetoka mbali mwingo bari na nimefika, na kwenye ipati nipo na nangu na kwenye ridundo pocha malangu, situko vibe tunapiga vitu vyetu, unyonge sina, niko na majeshi yangu, ando wale wale tulosoma wote kidato kimoja, ndo wale wale tulosoma nao kidato kimoja, mkono moja weka juu, weka juu, mkono moja weka juu, wecheza hivi.
Sami, bwana unatisha sana.
Asante.
Mimi binafsi yangu nimekubali uwezo wako kwa sababu nitaka nikuangalie. Unajua ni nadra sana kuona mwanamke anakata vitu vyote hivi.
We.
Tushazoea bwana, wazee. Hai. Sasa Sami say hi. Tumemaliza.
Mpaka eka eka zangu nadhani unazijua. Nikiamua rangu nani atazuia?
Mama we.
Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia. Kama unaweza bifu basi kati ingia.
Sami.
Ukitaka kupigana njoo.
Wache.
Njoo sasa nikuonyeshe show.
Oe. Sami bwana, oe watazamaji. Hapo mbele ya kamera bwana kuna msanii anaitwa Sammy Donna. Uwezo mnauona, kipaji mnakiona. Hii hela ninaposema. Hii hela manake ni mtu ambaye anatafuta wapi sehemu sahihi pa kwenda kutulia. Yaani nazungumzia management iliyopoa, inayotambua kazi zake na ambayo itakuwa tayari kupeleka mbele mziki wake anaofanya wa singeli ama mziki wake wa Bongo Flava kama mnavyoona. Hii ni mali na hii ni pesa. Wawekezaji, mameneja, I say msilale. Sami, hebu tuambie mziki wewe katika tasnia hii ya mziki yani tu umeanzia wapi yani?
Okay, mimi ndio maana nilisema mimi ni mwanasanaa ambaye nina sanaa nyingi.
Ndio.
Mimi nilianza na uigizaji.
Kuigiza. Bwana hadi kuigiza?
Yeah. Mimi naigiza.
Wewe mwanangu una vitu vingapi yani Sami eh? Yaani una vitu vingapi yani?
Huko ndo nilianzia. Nilianza kwenye uigizaji, lakini katika uigizaji mtu wa kwanza ambao mimi alitambua kipaji changu kwamba naigiza alikuwa brother wangu ambaye anaitwa PNX. Yeye alinipeleka kwa bi mkubwa mmoja ambao mimi kama mama yangu au niseme ni mama yangu.
Ni mama tayari.
Anaitwa Mwadawa. Yule wa kwenye Kombolela.
Oh, huyu Mwadawa kwenye Kombolela? I say.
Yule ndo mtu wa kwanza ambaye alikigundua kipaji changu mimi baada ya brother kunipeleka. Nilicheza movie moja inaitwa Karamoto. Kuna movie nyingine pia nilicheza Mgongano wa Hisia. Nimecheza Mali ya Yatima. Nimecheza movie nyingine ni Upendo wa Baba. Na ndio maana nasema mimi nampenda sana baba yangu.
Na nimeelewa.
Na hizo movie zote mimi nimecheza kama main character, lakini kwa kipindi kile mitandao ilikuwa haina nguvu sana na haya mambo ya niseme kama nini vingamuzi nizungumzie hivyo ilikuwa ni so kasi hivyo. Nadhani movie yangu moja tu ndio ilibahatika kurushwaga huko kwenye mambo ya media za kwenye TV.
Ilikuwa movie gani
hiyo? Nahisi ilikuwa inaitwa Mali ya Yatima.
Okay. Ilikuwa inarushwa Azam. Okay.
Rushwa. Nadhani kwa kipindi muda sana, ilikuwa muda sana.
Hiyo takriban mwaka gani?
Ni kama 2015 16.
Ni kitambo sana.
Oh, ilikuwa narusha rusha huko, sijui kwa wale ambao wanaonijua sasa hivi kujua kama yule ndo nilikuwa mimi ni changamoto, kwa sababu kwanza nilicheza ile movie, nilichezeshwa kwa ugumu sana, nilikuwa nalia sana. Yaani movie mwanzo mwisho ninalia. Mwanzo mwisho yani mpaka movie inaisha.
I see.
Ninalia, yes. Kwa ni tamthilia ambayo ilibeba uhalisia wa mambo. Yeah. Lakini nilivyotoka katika usio, nilivyotoka baada kutoka kwenye uigizaji, nazungumzia kuimba kulianzia mimi nilikuwa naimba mashairi, yani maghani yale kwenye masherehe.
Maghani sherehe, kwenye sherehe.
Kwenye masherehe. Kwa nilikuwa napenda sana kuimba kutokana na madrasa nilipokuwa nasoma. Basi nikaendaenda, mwisho wa siku, siku moja alinitafuta mtu mmoja ambaye yeye yuko kwenye mambo ya siasa kwenye chama chetu hichi cha CCM.
Ndio.
Alinitafuta akaniambia kuna kazi nahitaji tufanye. Nikamwambia mimi naimba tu maghani, akaniambia sawa utaimba kwenye hizi nyimbo. Kweli nikajaribu nyimbo ya kawaida, ilikuwa ni Bongo Flava. Kipindi kile tulikuwa tunamsifia, nadhani ilikuwa ni Mheshimiwa Magufuli.
Hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Wakati huo nilikuwa naimba, lakini sio kuimba ile mpaka nikajulikana. Kwa hiyo Kimorogoro Morogoro.
Na hiyo niko ndani ya Morogoro hiyo.
Morogoro Ifakara.
Ifakara. I say wazee Ifakara tunao mtoto wenu hapa.
Wapogoro oye. Kwa hiyo naimba, nilivyoimba akapenda, kwa nikawa nazunguka nao nazunguka nao. Kwa nilivyorudi huyo brother wangu ambaye anaitwa PNX, yeye alinitafuta, naye kwa naimba imba. Akaniambia basi tufanye kazi. Kweli tukawa tunafanya kazi, zinaenda zinafanya kazi hivyo hivyo kinyumbani nyumbani, zikawa zinakubalika, lakini mimi nilikuwa naimba Bongo Flava.
Ndio.
Siku moja nakumbuka ilikuwa 2020 kama sio 20, 19 nadhani hapo, ilikuja Wasafi Festival ndogo. Walikuja kufanyia pale Ehe, katika kuna redio moja ambayo ya kule nyumbani Morogoro walinipendekeza nikaenda kuimba.
Morogoro.
Kwanza nilienda kama kuigiza, lakini wakaniambia kwa sababu unaimba, waache waigize, wewe baki kuimba.
Alafu ubaki kwenye kitengo cha kuimba.
Sawa. Although hapo hapo mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende kuperform kwenye mavazi. Si umeelewa? Kwa hiyo kaniambia hivi, kwa sababu unaenda na mavazi utashika mic utaimba. Nilikuwa naonyesha mavazi ya kacha.